Na leo tunaendelea sehemu ya tatu, umurun turaa inda alwazni, mambo ambayo yanayolindwa au yanayochungwa hayo mambo wakati wa kupima vipimo vya sarfa. Ikiwa kama neno limepatikana ndani yake kuna harufi iliyozidi, ikawa inapatikana ile ziada yake kwa ile herufi kujirudia rudia, kwa kujirejea rejea herufi katika misingi ya neno au msingi wa neno lenyewe, tutarejea rejea harufi zinazokubaliana katika mizani ya kisarfa. Kitabu tunachosoma ni hiki kinachoitwa Asarful Kafi. Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena mahitaji yetu, tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono, tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika ilmu za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika ilmu ya sarfa, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao Wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika darsa letu na haswa katika fani ya sarfa, na leo tunaendelea sehemu ya tatu ya nini? Umurun turaa inda alwazni. Sawa, kwa maana umurun, mambo ambayo turaa, yanayolindwa au yanayochungwa hayo mambo, inda alwazni, wakati wa kupima vipimo vya sarfa. Wakati unapotaka kufanya vipimo vya sarfa, kuna mambo ambayo inatakiwa ufanyeje? Uyachunge ili mizani yako iende sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usipoyachunga mambo hayo, basi mizanu ya kisarfa utakayoileta itakuwa inakwenda ndivyo sivyo, katika hali ya aina moja au nyingine. Tutakwenda sawa? Wanasema wataalamu wa ilmu ya sarfa, idha kanat aziyadatu nashiatan an takrari hurufi min usuli lkalima fa innana nukarriru ma yuqabilu fi lmizan nahwu qaddama akhara allama fatuzanu ala faala. Tunakwenda sawa? Tunasema idha kanat ziyada, ikiwa kama neno limepatikana ndani yake kuna harufi iliyozidi, lakini harufi hiyo iliyozidi nashiatan an takrar, ikawa inapatikana ile ziada yake kwa ile herufi kujirudia rudia. Tunakwenda sawa sawa? Tena an takrari hurufi min usuli lkalima, kwa kujirejea rejea herufi katika misingi ya neno au msingi wa neno lenyewe. Fa innana nukarriru ma yuqabiluhu fil mizan, basi vile vile na sisi tutakachofanya tutarejea rejea harufi zinazokubaliana katika mizani ya kisarfa. Kwa mfano tukisema qaddama, sawa, qaddama, sawa, alitangulia. Maana yake hapa tunaona kuna harufi mbili, kuna dali mbili, qadadama, sawa. Kwa hiyo tunachofanya si tunapima mizani hii qadadama, sawa, tunapima mizani kwa nini tena? An takrari hurufi min usuli lkalima, kutokana na kule kujirejea rejea harufi katika asili ya neno. Fa innana, hakika yetu sisi tunachofanya nini? Nukarriru ma yuqabiluhu, tutakariri au tutarejea hizo harufi zinazokubaliana fil mizani, katika mizani. Mizani tumeona ni faala, kwa hiyo naitwa sema qaddama faala, yani ilikuwa hivi, sema hivi faala faala, sawa, ikaja fa'ala, kisha ikaja faala. Kwa hiyo tunachofanya tunapima mizanu sarfi. Kwa nini? Bima yuqabiluhu fil mizan, kwa kile ambacho kinachokubaliana kinachokabiliana na hiyo harufi katika nini? Mizani. Mfano qaddama, sawa, au akhara, alichelewa eh? Au allama, amejifunza au amejua. Fatuzanu, hupimwa hii mizani kija hivi qaddama, akhara, allama, fatuzanu ala faala, inapimiwa katika mizani ya nini? Faala, sawa. Kwa hiyo ukisema qaddama, aslul kalima Qadama. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi addalu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara qadadama. Fauskinat dalu litakthiri lian yakuna mudgham wa mudghama fihi fasara qad dama. Tunakwenda sawa? Thumma udghimat dalu fi dali fasara qaddama yuqaddimu taqdiman. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo majambo ya kisarfa ndio yako hivi, na hivyo hivyo akhara aslul kalima akhara. Hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi alkha litakthiri baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara akhakhara. Fauskinat kha'u lula thumma udghimat kha'u fil kha'i fasara akhara yuakhiru ta'khiran. Tunakwenda sawa? Lakini kuna allama, Mwenyezi Mungu asema allama al-insana. Kwa hiyo kumbe mwanadamu hasomeshwi siku moja eh? Sawa. Kwa hiyo kusoma kunahitaji muda mrefu, ndio maana ikatumika allama al-insana, amefundishwa mwanadamu hatua kwa hatua. Sawa, ndio amefundishwa sana huyu mwanadamu. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo allama aslul kalima alama. Hadha fi'lu thulathi mujarrad fazida fihi allamu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalimati wa aini lkalima fasara alalama. Thumma uskinat llamu litakthiri, sawa, fasara ali lama. Thumma udghimat llamu fi llami fasara allama yuallimu ta'liman. Nakwenda sawa? Hiyo ndo sarfa wewe mzee. Sasa majambo yakiwa hivi unakuwa huwezi kupata tabu. So unaona ile allama al-insana, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume Muhammad, iqra bismi rabbika alladhi, soma kwa jina la Mola wako aliyefanyaje? Aliyefanyaje? Haya, khalaqal insana min alaqi, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la nini? La damu. Alafu akasema iqra wa rabbukal akram, soma na Mola wako ufanyeje? Umtukuze. Tunakwenda sawa? Mola gani? Amefanya nini? Alladhi, ni Mola ambaye allamal insana, allamal insana ma lam ya'lam. Sawa, allama, allama, tumeona amemfundisha. Maanake mwanadamu hakufundishwa kidogo, kafundishwa mara nyingi, na ndio maana lan tanala alilma illa bisitatin, huwezi kupata ilmu ila kuwe na mambo sita. Moja katika hayo mambo sita, ukae sana kwa mwalimu, some sana, ndo maana yake. Nasema faman dhanna annahu qad alima fahuwa jahilun, yani mtu akishaleta fikra tu kwamba tayari kaishajua, ndio ujinga wake unaanzia hapo. Tunakwenda sawa? Anasema mazala almar'u fi talabi alilmi, anasema mazala almar'u fi talabi alilmi, hatoacha mtu kuwa ni mwenye kutafuta nini? Ilmi, akawa ni mwenye elimu. Sawa?
Isipokuwa fa idha dhanna annahu qad alima faqad badaa jahluhu, ikifika wakati akaanza kujua, kuona kwamba mimi najua, basi ujue kabisa ujinga wake ndio unapoanzia hapo, kwa sababu kanuni ilivyo siku ya arifta shay'a wa ghabat anka ashiyaa. Unaweza ukajua kitu fulani lakini vitu vingi ukawa hujui. Leo akija mtu hapa mgambo hapa, kija mtu akakwambia bwana, nataka unichomee nyama hii, wewe unaweza, si unaweza kuiunguza? Lakini wewe utasema bwana, mimi nikisimama pale kwenye mgambo wangu na kirungu hatari, mimi ninatisha. Sasa ndio kwako huko, lakini haya mengine hujui. Tunakwenda sawa. Na hivyo hivyo ndio mambo yalivyo. Fani jamani, yani watu tumetofautiana. Kuna mtu yeye fani yake ni mwanasheria, mwacheni afanye sheria huyo. Kwa hiyo wewe mtu wa lugha usitaki kujipampanika kwenye sheria, haikuhusu, utafanya mauzauza tu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema allama al-insana, kwa maana ilmu sio kitu kidogo, ni kitu kinahitaji utumie muda wa kutosha, ni kitu kinahitaji utumie, yani uwe na utulivu wa mwili na akili pia. Unaweza ukasoma alafu utulivu wa akili hauna, mtihani mkubwa, ukawa bora jahil. Wanasema qillatul ilmi afatun fi dini, yani uchache wa ilmu unaua dini. Ukiwa na ilmu ndogo dini inakufa. Yani bora uwe hauna kabisa ni afadhali kuliko kuwa nayo ndogo unaua dini mzee, kwa sababu kila kitu utajifanya unajua wakati kumbe haujui. Sasa dini inakosaje kufa hapo? Inakufa kifo cha kawaida. Kwa hiyo kila mmoja, yani kama sisi Waislamu tungekuwa kila mmoja anacheza katika pati yake, dini ya Mwenyezi Mungu ingekuwa mbali sana. Tungekuwa tunawaangalia almuhandisun, wahandisi wakawa wanafanya kazi yao ya alhandasa, sawa, wao wafanye kazi yao vizuri, wanasheria wasimame katika sheria zao, wataalamu wa ilmu ya tarikh ya historia wao wakae katika ilmu yao ya historia, wataalamu wa ilmu ya mirath, ilmu alfaraid, na wao wakae hapo katika ilmu alfaraid, wataalamu wa ilmu alkimia wakae hapo katika chemistry yao na mambo hapo. Pangekuwa patamu kweli, tungepiga hatua. Lakini unakuta mtu hana hata ile tunaita nini, nasari ya sayansi ya maneno ya lugha, alafu yeye anataka kukosoa watu wenye majesteri ya sayansi ya maneno. Sio kama ni vituko au vichekesho hivi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno allama, manake amemfundisha hatua kwa hatua huyu mwana wa Adam. Allah tujalie kila la kheri. Na mwisho kabisa niseme ndugu zangu, kitabu tunachosoma ni hiki kinachoitwa As-Sarful Kafi.
Allahumma
Kwa hiyo wale wazee wa PDF kitafute huko katika PDF zako, au nenda dukani, vinapatikana kwa wingi tu inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Rabbi, ikiwa haya tunayofanya Mola wetu tunapata thawabu, ya Allah, tunaomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanaoguswa na hili wapo na wala hawageuki nyuma katika kuyafanya mazuri, kwa kuwa wanajua kabisa haya mazuri ni ya kwetu wenyewe, tutakwenda kukutana nayo akhira biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika.
Wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Kwa wale ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo, namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri, na tunaandaa dua maalum kwa yoyote yule ambaye atakayetunga mkono. Tutakuwa na dua maalum kwa ajili yake biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.